Muda mfupi baada ya klabu ya Yanga kusaini mkataba mpya na kampuni ya GSM wa udhamini utengenezaji jezi na vifaa vyenye nembo ya Yanga wenye thamani ya shilingi bilioni 10 kwa miaka 5. Kwa mwaka Yanga watapokea bilioni 1.5 ikiwa na ongezeko la asilimia 10 kila mwaka. Muda mfupi baada ya Yanga kufanya jambo hili zito, Edo Kumwembe akatoa somo kwa wachambuzi wenzake. Yeye akasema wachambuzi wetu kivetuvetu, mpira wetu kivetuvetu. Kuna vitu vingi huwa anaacha vinipite katika mpira wetu kwa sababu sio kazi ya mchambuzi wa mpira. Utambulisho wa jezi, mkataba wa GSM au Mo na klabu zao na kadhalika. Nadhani kazi ya mchambuzi ni kuchambua mpira kabla ya mechi, wakati wa mechi na baada ya mechi. Hii ndiyo kazi ya putting au analysis. Wachambuzi wetu wamejipa kazi nyingi mno. Kwa mfano, Green vile hawezi kuposti jezi mpya za Manchester wala Arsenal, sio kazi yake, na binafsi sifanyi sababu naona natangaza biashara za watu wengine. Huwezi kuzungumzia kufungiwa kwa msemaji wala ubora wa basi la timu. Kazi ni kule Ulaya, wamepewa waandishi nguli wa media ambazo sio wachambuzi, huku wachambuzi wamejipa kazi nyingi za nje ya uwanja na dakika 90 za mechi hawana sana habari nazo. Mchambuzi anachambua hadi kuchelewa kwa jezi za Simba ili iweje? Labda kama mtaniambia mpira wetu kivetuvetu. Mimi kuna mambo na yaacha yanipite, labda itokee nimekereka mno, huwa nakuja kufunga mjadala. Na hii ni nukuu ya Edo Kumwembe mara baada ya Yanga kuingia mkataba mpya na kampuni ya GSM wenye thamani ya shilingi bilioni 10, akitoa somo kwa wachambuzi wenzake. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokisema Edo Kumwembe kwa wachambuzi wenzake kwamba yeye mambo mengine ya nje ya uwanja wachambuzi wasizungumzie, wamejipa mzigo mkubwa ambao hawawezi kuubeba? Una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.